Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.
Katika kanda ya Ziwa na Zanzibar sasa tunatekeleza mradi wa serikali chini ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Na katika mradi huu tumekwisha kufikia wafugaji 22,549, lakini kwa mkoa wako wa Mwanza tumefikia wafugaji 4,809 kutoka halmashauri ya Sengerema, Mwanza jiji pamoja na Misungwi.
Nyinyi mnawapa elimu au mnawapa na ruzuku?
Tunawapatia elimu ya ufugaji bora kuweza kukidhi viwango ambavyo vinahitajika kupata mikopo kwa kwenye vikundi, vyama vya ushirika na kufanya biashara ya maziwa. Na kubwa ni kuongeza uzalishaji walionao na kuzingatia ubora. Sababu maziwa yanahitajika, soko ni kubwa kwa Mwanza na kwa wasindikaji, lakini yanahitajika yawe bora. Kwa vikundi hivi vipatavyo karibu 220 kwa mkoa wa Mwanza na karibu vikundi 960 kwa Tanzania.
Lakini hapa katika banda letu tumekuja na miradi miwili. Moja ni mradi wa TI3P ambao umeshausikia huko. Huu mradi unatekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Sisi ni watekelezaji namba moja na namba mbili ni wenzetu wa Heifer. Sasa katika utekelezaji wa mradi wa TI3P, sisi katika eneo letu ni eneo la mikoa ya Pwani, ikiwa ni mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, lakini pia mkoa wa Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Huu mradi lengo lake ni kufanya mabadiliko katika sekta ya maziwa kwa mapana yake, kwa maana ya kwamba tunawagusa kuanzia wazalishaji, wauzaji wa pembejeo pamoja na wasindikaji wa maziwa ili kuhakikisha kwamba tasnia ya maziwa inakuwa na inaongezeka hasa hasa katika usindikaji wa maziwa nchini Tanzania ambao kiwango chake kiko chini sana. Kwa hiyo mfugaji mdogo mdogo ambao tunafanya naye kazi, tunafanya naye katika kuhakikisha kwamba ana adopt zile teknolojia za uzalishaji wa maziwa ili aweze kuongeza tija kwa ng'ombe, lakini pia kwa shamba lake, lakini mwisho wa siku haya maziwa yaweze kuingia katika mfumo rasmi, na sisi tunaanzia na msindikaji. Kwa hiyo wafugaji wote ambao tunafanya kazi nao wanakuwa wameunganishwa na wasindikaji na maziwa yanaingia katika sekta.
La NMB, sisi ni benki ambayo tumejihusisha kwa muda mrefu sana kwenye upande wa kilimo, hasa hususan upande wa wafugaji. Kwa wafugaji sisi tunawapa vitu tofauti. Moja, tunawapa elimu kwanza kuhusiana na masuala ya kibenki, lakini pia tunawafungulia akaunti kwa ajili ya kujiwekea akiba zao, lakini pia tunawawezesha kwenye mikopo, mikopo ya uendeshaji na mikopo ya uwekezaji kwenye masuala ya ufugaji. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeifanya kwa kiasi kikubwa na tunaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba wafugaji wanasogea kiuchumi, lakini pia tunakuza uchumi wa taifa letu.
Mfugaji gani wa mfano kwenye kanda ya Ziwa ambaye nyinyi mnafanya naye kazi?
Wafugaji ambao tumefanya nao kwa kanda ya Ziwa, nianze na mfano, kuna wafugaji zaidi ya 200 ambao wako Bunda tumefanya nao. Tuna wafugaji wako Misenyi, tumewawezesha. Tuna wafugaji wako Kayanga tumewawezesha Kayanga.
Kwa mkoa wa Mwanza?
Kwa mkoa wa Mwanza kuna wafugaji wako Magu, kuna wafugaji wako Sengerema.
La wajasiriamali ambao ni wadogo, tuko Mwanza. Ni vijana ambao tulianzisha kampuni tukatengeneza pia na kiwanda, tunachakata maziwa. Kwa tunakusanya, tunachakata na pia tunasambaza.
Okay.
Na tulifanya hivi kwa kuaddress matatizo matatu. Tatizo la kwanza ilikuwa ni issue ya upotevu wa maziwa.
Tatizo la pili ilikuwa ni issue ya utapiamlo, na tatizo la tatu ni kusaidia kuongeza tabia ya unywaji wa maziwa.
Kampuni yenu ina members wangapi?
Kampuni yetu ina members, tuko watu wanne.
Watu wanne. Mmeajiri watu wangapi?
Mpaka sasa hivi watu ambao wako rasmi tuko 7 na ambao hawako rasmi jumla tuko watu 13.
Mnazalisha lita ngapi kwa siku?
Kwa siku on average tunaweza tukasema kwa wiki. Kwa wiki tunachezea lita 1500 na hii inatokana na upatikanaji wa maziwa tunayoyapata.
Maziwa hayapatikani.
Lakini capacity yetu kuna muda tunayapata, lakini kwa sasa hivi kuna changamoto kidogo ambayo inatokana na bei ya maziwa ghafi inakuwa iko juu kidogo.
Nyinyi wenyewe mjaamua kuwa na ng'ombe wa mfano wa maziwa?
Mwisho wa siku kwa sasa bado hatujaanza kuwa na huo mpango.
Sasa mnaweza mkaanza na nyinyi pia mkawa mnaenda huko Misungwi mkatengeneza kikundi cha vijana 10, mkawawekea karanchi kao, kwa hiyo ikawa ni branch yenu, na pia mkawa mnaanza kukusanya kidogo, ili unapokosa kutoka sokoni unapata kutoka kwenye sosi yako.
Sasa tutachukua kama ushauri.
Mtaji wenu shilingi ngapi hadi sasa?
Mpaka sasa ni zaidi ya kama milioni 100.
Katika banda la Foodtech. Foodtech ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha na uuzaji wa vifaa vya kusafirisha, yes, kuhifadhia maziwa na kusindika pia.
Kuhifadhia maziwa.
Lakini pia tunatoa elimu kwa wasindikaji na wafugaji namna bora ya kusindika bidhaa bora za maziwa.
Sawa.
Hicho ulichoshika ni kimea cha kugandisha mtindi au mgando. Yes.
Kwa hiyo hata hawa pia hawa wanatengeneza yogurt kama vile, wanaweza pia hata kutengeneza kwanza fresh milk ikawa kwenye pakiti kama hiyo.
Wanatumia hii pia.
Mheshimiwa, karibu kwenye banda la Shambani Milk Limited, kampuni ya wazawa watoto wa SUA tunatokea Morogoro, kwa kuwezesha wakulima kuweza kuuza maziwa yao.
Aha. Sawa. Sawa.
Yes. Kikubwa zaidi tuko na TDB, tunataka tuzidi kwenye ile program
TADB wamewapeni shilingi ngapi?
TDB.
Bodi ya maziwa.
Bodi ya maziwa
Mimi nifikiri TADB.
hapana, ni bodi ya maziwa ambayo
Kwa ajili ya technical support.
ya. Nani tukiongelea bodi ya maziwa sana sana
Nyewe mnakuwa supported na nani mpaka hapo mmefika?
sisi tulipoanza tulisapotiwa na Heifer
Mko wangapi?
kwenye kampuni walianza watatu, lakini kwa bahati mbaya mmoja alitangulia mbele haki. Sasa wamebaki wawili, wanapeleka mara mbili, lakini kuna timu inasambaza sokoni kila siku. Huwa tuna depot kwenye maeneo hayo.
Investment capital yenu kiasi gani?
Kwa sasa hivi kuangalia tu kwa nani ya juu tunaweza kuangalia labda ni 2 to 3 billions hivi.
Hapa panaitwa The Grand Demam Company Limited. Sisi ni tunanunua maziwa kwa wafugaji na kusindika. Tuko Arusha, wilaya ya Arumeru, mahali panaitwa Usa River.
Arumeru, Usa River.
Tunanunua maziwa kutoka kwa wafugaji wa wilaya ya Arumeru na wilaya ya Arusha kidogo, lakini maziwa mengi sana tunanunua wilaya ya Hai na Siha.
Hai na si hai. Hai na Siha wanafuga kibiashara.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwenye banda letu la Shafa Farms. Naitwa Tumaini Frederick, mimi ni manager wa udhibiti ubora wa Shafa Farms.
Wewe ni meneja udhibiti ubora.
Shafa Farms.
Quality control ni wewe.
Ndio, ndio.
Aha.
Shafa Farms ni kampuni tanzu ya Shafa Agro ambayo iko Iringa. Pamoja na vitu vingine tunafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao ndio tunapata aroma.
Mna ng'ombe ngapi?
Sasa hivi tuna ng'ombe wanaokamuliwa kama 1500.
Kama 1500.
Ndio, ya kwa hiyo mwanzoni sisi Shafa Farms target yetu ilikuwa ni kutengeneza maziwa yenye ubora wa hali ya juu. Kwa yani ifike mahali Tanzania tena tusifanye importation maziwa kutoka nje, kwa sababu tunaona watu wanatoa maziwa kutoka nje kwa sababu wanaona kama quality na nini.
Import yale maziwa haya.
Kwa tukasema kwa tulianza kwanza na ufugaji mwaka 2010 tukaanza ufugaji, tukawa na ng'ombe bora, tukawa na kiwanda chetu chenyewe ambacho inatengeneza animal feed. Kwa kila kitu tunafanya in house. Ni kampuni pekee Tanzania ambayo inafanya kila kitu in house.
Kampuni ya nani?
Ni ya Watanzania.
Ni nani?
Yaani kwamba unataka jina.
Owner wa company ni nani?
Owner wa company ni mtu anaitwa Abdo Shamak, ni Mtanzania Mzanzibari.
Okay.
Ndio.
Wazanzibari na maziwa wapi na wapi?
Maziwa.
Maziwa. Kwa hiyo na niliwaahidi waandishi wa habari. Kwa yule afisa habari yule yuko wapi?
Naomba nitawaita mtaniletea. Mtaniletea.
Afisa habari aje sasa ili
Mtaniletea juu kule nitawaita wakati wa kuleta mtakabidhi.
hapa hapa tuna hapa hapa, si msaada wa Shafa Farm. Afisa habari na kukabidhi kwa sababu niliahidi waandishi watakunywa, kwa sababu nimegundua waandishi wengi hawanywi maziwa. Kwa hiyo nimeona sasa waandishi leo kila mtu anywe maziwa. Umenielewa bana? Kwa hiyo na nitahakiki kama kweli waandishi wamekunywa maziwa.
Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Lipita Mtimila, ni afisa masoko wa kampuni ya maziwa ya Asas. Karibu kwenye banda letu. Kwa ufupi, kampuni ya Asas inamilikiwa na Asas Group of Companies. Tulianza shughuli za uzalishaji wa maziwa mwaka 2000 kwa mpaka kufika mwaka huu, mwaka wetu wa 20.
Sasa sinaifahamu sana.
Asante sana.
Na mimi nafikiri kila siku ninanunua maziwa pakiti 3 za Asas kila siku.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifahamu sana. Kwa hiyo labda hii package mpya ambayo nimetambulishwa hapa kwamba kuna maziwa ya unga, hii ndio ungeielezea. Maana naona ni product mpya sokoni
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama ambavyo msajili wa bodi ya maziwa ameeleza, kampuni ya Asas tunajivunia support tunayopata kutoka kwenye serikali na vyombo vyake, ambapo mwaka huu kwa mara ya kwanza tutazindua bidhaa ya maziwa ya unga inayozalishwa Tanzania. Zilizoko mezani ni baadhi ya bidhaa.
za unga.
Yes, haya ni maziwa ya unga.
Haya, nitaenda kuyaonja leo. Full cream na ile nyingine inaitwa skim, tofauti ya full cream na skimmed manake ni nini?
Skimmed milk.
Mtu kama mimi natakiwa ninywe nini?
Full cream. Nafikiri Dr. Msali anaweza akatoa majibu ya kitaalamu.
Wewe anywe skim. Lakini kwa sababu hii tunakunywa kwa volume ambayo tumepunguza mafuta.
Skimmed ni ile ambayo ile layer imetolewa ile ya mafuta.
Yes, tumepunguza mafuta and this one is fat.
Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuna mafuta hatutakiwi sana kunywa mafuta.
Yes. Yes. Yeah, lakini hii hapa kiwango tunachotumia ni kidogo tu kwenye glass kwa sababu hii tuna mix na maji.
Full cream.
Kwa hiyo ni amount ndogo ambayo haiwezi kuleta madhara makubwa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kwa package ya maziwa ya unga tutakuwa na gramu 400 kama hiyo uliyoshika, tuna gramu 200, tuna gramu 15 na tuna gramu 10.
Sawa.